Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mfanye ex wako atembelee magoti kwa mapigo haya matano. Nataka nikwambie kwamba maisha yako lazima yawe ni pigo kubwa kwa ex wako, hususan pale anapokuacha. Usije ukakubali kuendelea kuteseka, kuumia, kuhangaika na mtu ambaye ametesa maisha yako. Kumbuka, mtu akikupiga kofi la kushoto na wewe mpige, ili usije ukaumia na kuanza kuteseka hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba pigo alilokupiga ex wako la kukutesa, kukuumiza na kukuhangaisha, usitie huruma na kuonekana ni mtu ambaye bado unahangaika na unasumbuka kwa mtu ambaye hatambui thamani yako. Nataka nikwambie umeumbwa ukaja hapa duniani, una kusudi na una thamani kubwa kuliko kitu chochote. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka, mwenye nguvu na maamuzi ya kukutesa na kuendesha na kupuuza na kukuonea hapa duniani. Usikubali hata siku moja. Ukikubali kuteswa na binadamu, ukikubali kuendeshwa na binadamu, ina maana unajishusha thamani, unajidhalilisha na unatangaza kwamba sasa Mungu hayuko upande wako, bali wewe mwanadamu ana nguvu kuliko Mungu. Nataka nikwambie kwamba thamani na nguvu yako ulionayo ni kubwa kuliko kitu chochote hapa duniani. Mungu amekuumba, akakuthaminisha, akakuweka hapa, akakupa kila kitu unachokihitaji. Sasa kwa nini mpenzi mwanadamu tu, makapi tu, aanze kusumbua na kutesa maisha yako? Nataka nikwambie, amua leo kubadilika. Amua leo kutoshikilia mtu ambaye anaumiza maisha yako. Amua leo kumsahau na kumuondoa na kumfinya na kumsambaratisha kutoka kwenye ubongo wako. Ubongo wako mwachie Mungu tu. Fikra zako mwachie Mungu tu. Mawazo yako mwachie Mungu tu. Nguvu za maisha yako ni kubwa. Uwezekano wa kwako kustawi na kuwa mtu bora na wa thamani inawezekana. Kwa nini mtu tu from nowhere aanze kutesa na kuharibu kabisa ndoto zako? Nataka leo anza kumfanya ex wako atembelee magoti kwa mbinu hizi tano. Kwanza kabisa, mpuuze kabisa na usimpe nafasi kabisa kwenye maisha yako. Yule mtu aliyokuacha, ina maana mlipize hivyo hivyo. Amekuacha, mpuuze na muone mshamba mshamba na asiye na thamani kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, maisha hapa duniani ukijifanya unajitia huruma na kulilia na kumlilia yule mtu ambaye alikutesa, basi unajitangaza rasmi kwamba wewe ni king'ang'anizi, unajitangaza rasmi kwamba wewe ni mdhaifu, unajitangaza rasmi kwamba wewe ni mnyonge, unajitangaza rasmi kwamba wewe ni ombaomba na hauna msaada wote hapa duniani. Msaada wako u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, sio mwanadamu ambaye ni makapi tu na yeye siku leo yupo, kesho ataondoka. Lakini cha pili ni kuwa mtu mwenye furaha na siye panic hapa duniani. Maisha yako bila kuwa na furaha yataishia njia panda. Utakaribisha magonjwa, utakaribisha kuchoka, utashuka thamani, utapoteza sura, utapoteza mvuto kwenye maisha. Nataka nikwambie, hata kama ex wako amekuacha, usikubali kuteseka, usikubali kukonda, usikubali kupauka, usikubali kushindwa kujithamini na kula vizuri, kulala vizuri, kushangilia, kufurahia maisha. Aliyeondoka acha aondoke. Nataka nikwambie, ukianza kujipenda atasumbuka, atahangaika na atakoma mpaka atarudi kwenye maisha yako, wala usihangaike naye. Nataka nikwambie, mimi ni mahesabu haya nimewashauri watu wengi, mamilioni na mamilioni wamebadilika na wamepata matokeo makubwa na ex zao wamerudi kwa kasi ya ajabu, na wamekuwa watiifu na wamekuwa obedient na wameweza kufuata masharti na vigezo kuzingatiwa kwa wale watu ambao walikuwa wameachwa. Lakini cha tatu, hakikisha usimpe hata nafasi hata kidogo kukukaribia. Unapoachana na ex wako, mtenga ni mwezi mmoja, asikukaribie, usiongee naye, usiwasiliane naye, asifanye jambo lolote, wala usishawishike kwa namna yoyote kujibu message, kutuma message, wala kufanya jambo lolote. Ni muda ambao sasa una refresh mawazo yako, unafuta kumbukizi zote alizofanya au mlizofanya wote, huku ukijenga mawazo chanya kwenye maisha yako na kuanza kujipenda zaidi. Nataka nikufundishe kwamba akili, fahamu zako zilenge zaidi kwenye kujipenda na kuboresha maisha yako, ila sio kumkumbuka yule mtu ambaye anatesa maisha yako. Lakini kitu cha nne, anza kufanya kitu cha kuboresha maisha yako. Unahitaji biashara, unahitaji kazi, unahitaji huduma, unahitaji kufanya nini hapa duniani? Anza kukifanya, usiogope.
Changamka, usikae ukajikunyata ukalala tu, utafikia pabaya na wenda ujinyonge. Usifanye hivyo, bado wewe ni wa thamani kubwa hapa duniani. Nguvu ulionayo ni kubwa, uwezekano wako wewe kuwa mtu bora na wa thamani inawezekana. Usikubali kukosa furaha eti kwa sababu mtu hajakupa furaha. Furaha iko ndani yako, anza kuichipuza mara moja, utastawi na kufanikiwa kirahisi sana. Utakuwa mtu bora na wa thamani, na ataanza kupigana ili akurudishe kwenye maisha yake. Lakini kitu cha tano ni kumbloka haraka sana. Usimpe nafasi ya kuanza kuleta mbwembwe mbwembwe kwenye maisha yako. Muondoe, mchomelee mbali. Usikubali kuzidi kuteswa na mtu ambaye anatesa maisha yako. Fanya hivyo, mblock. Hii itakuwa ni pigo kwake na atashangaa aseme, ina maana mtu huyu ambaye nilimdhalilisha, nimeona hafai, nimeona si wa thamani, leo ndo ananiona mimi si wa thamani. Ataanza kulia huko, ataanza kuhangaika huko, ataanza kuteseka huko, ataanza kuumia huko, ataanza kutokuelewa, na kupitia kutokukuelewa wewe, ataanza kuhangaika ili aanze kutambua ni nini kinaendelea, na kupitia kunini kitaendelea, utajikuta anaanza kunyenyekea na kupiga magoti mbele yako. Na kupa uhakika, mapigo haya hayajawahi kumwacha ex salama, lazima atarudi tu. Wewe amini tu. Asante sana and see you on the next lesson.